Wanapewa vivyeo huko. Mwaka 2015 kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 kuna chama kilianzishwa kikapewa mahela mengi, wakapewa na magari, wakaweka wagombea nchi nzima, waambia mtapewa nini? Wabunge muwe chama kikuu cha upinzani, achaneni na hao Chadema wakorofi. Walipewa mbunge? Walipewa. Ikaja 2020 chama kingine wakaambiwa mwaka huu mtapewa, nyie ndio mtakuwa chama kikuu cha upinzani, tutawapa majimbo. Achaneni na hawa Chadema hao wabaya hao. Wakapewa na magari ya kampeni na mapesa. Kwenye uchaguzi mkuu walipata hata diwani hata mmoja. Leo sisi tunaambiwa tutapewa majimbo na tutapewa kamkate. Kuna watu wanachekacheka. Tuna akili? Tutakuwa na akili kukubali ujinga huu? Katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Tukipewa wabunge, manake hao sio wabunge waliotokana na ridhaa ya wananchi, ni wabunge haramu. Hata tukiwapewa sisi, manake tumepewa sio stahili yetu. Tunataka tupate wabunge watakaotokana na kura zenu, sio tutakaogawiwa kwenye meza za gizani gizani huko. Kwa tuache huu ujinga huu wa habari ya nusu mkate, tuache huu ujinga huu wa habari ya wabunge wa kupewa. Tutafute katiba mpya, tupate ridhaa ya kweli ya wananchi.